Tumesema ili Kenya istahili heshima tena, lazima Kasongo aende wapi? Ili pasipoti ya Kenya istahili heshima tena, lazima Kasongo aende wapi? Ili kitambulisho cha Kenya kipate heshima tena, lazima Kasongo aende wapi? Ili tutoe mambo ya SHA turudishe Linda Mama, lazima Kasongo aende wapi? Ili turekebishe mambo ya elimu katika taifa letu, lazima Kasongo aende wapi? Mko tayari tupeleke nyumbani? Hiyo ndio jambo sisi tumeamua na tunatembea pamoja. Lakini sababu nimeona wanahabari hapa, nataka niongezee yale Mheshimiwa Kalonzo amesema. Tumemsikia Kasongo anajigamba tangu jana ati ameshinda the United Opposition, anapiga kifua ati ameshinda uchaguzi mdogo, viti vidogo kabisa. Leo tunataka tumwambie tukiwa hapa Ahero ya kwamba sisi haja yetu, focus yetu sasa sio hivi vitu vidogo vidogo, hii mabaya election. Focus yetu sasa twataka turekebishe IEBC. We want to level the playing field. Tufanye reforms zinazohitajika recommended by the Supreme Court, tuhakikishe ya kwamba next year tukienda kwa kura uwanja uko sawa. Hii kura ya juzi imeonekana wazi ni kura ya wizi. Katika Isiolo tumekuwa na uchaguzi mdogo. Kwa polling station moja ya Garbatula wamehesabu kura ikashinda wale waliosajiliwa kupiga kura. Hiyo ni kura ya kweli kweli? Imeonekana wazi ya kwamba hizi KIEMS kit, the flawed process must be reformed for us to have a free and fair election. So kwa hivyo focus yetu tunarudi kwa IEBC. Tumekuwa huko last month, tumewaambia our two irreducible minimums. Tuwataka yule mtu anaitwa Marjan aondolewe, ameenda nyumbani. Lakini imebaki mambo ya Smartmatic, teknolojia ya Venezuela ambayo wanatumia kuiba hii kura, ambayo Garbatula tumeona kwa station moja wamehesabu kura kuliko kura zilizo kwenye station. So hiyo ndio haja yetu na focus yetu. Tuambie Chairman Ethekon, tangu tuonane na wewe tumekupa timu yetu ikiongozwa na wakili Ndegwa Njiru. We have not seen any results. Kama by next week hatuoni matokeo, sisi tuko tunarudi tena. Lazima tusukume tuhakikishe marekebisho yamefanywa kabla ya uchaguzi. Mtatuunga mkono jamani? Sisi tumeamua tutembee pamoja. Barabara hii tulipita na Mwai Kibaki. Kibaki na Wamalwa hayati walikutana Nakuru na kina Ngilu na kina Raila Odinga, wakaamua waunde serikali. Nakuru ikiamua, Kenya imefanya nini? Imeamua. Tuotu tulipotoka Nakuru tukapita barabara hii na mzee Kibaki hadi Nyahururu, tukaenda hadi Nyeri, tukapeleka mzee Kibaki Othaya. Tulipotoka huko.